Habari za mchana mtazamaji wangu, ninakualika katika kipindi hichi. Unaweza ukasubscribe hapo chini ili kupata habari, kupata mafundisho yanayoendelea kutolewa kwenye chaneli yetu ya Wakili wa Siri za Mungu TV. Leo nina mada ambayo inasema kwamba mambo au mafundisho ambayo yangefundishwa kipindi hichi kuelekea uchaguzi wa viongozi 2025, mada ambazo zingefundishwa sana makanisani na misikitini. Nimebainisha mambo matano ambayo yangefundishwa sana. Jambo la kwanza ni madhara ya rushwa au rushwa ni nini na madhara yake. Jambo la pili, ukandamizaji ni nini na madhara yake. Jambo la tatu, dhuluma. Jambo la nne, haki. Jambo la tano, kutenda mema na kuacha mabaya. Kwa hiyo nitajaribu kupitia haraka haraka jambo moja moja na kuliangalia reference yake au Biblia inasemaje kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo tutaanza na jambo la rushwa. Rushwa ni nini? Yaani ingefundishwa kwenye makanisa yetu na misikiti. Rushwa ni nini? Inatolewaje na maeneo gani? Madhara yake katika jamii, kwa mtu binafsi, kwa jamii nzima, kwa mkoa, wilaya mpaka taifa kwa ujumla, linaathirikaje na madhara haya yanayokuwa yamesababishwa na rushwa. Tukiangalia katika Biblia inasemaje kuhusu rushwa? Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kuhusu rushwa? Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 23, Kutoka 23 mstari ule wa 8. Mstari wa 8 Kutoka anasema kwamba nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa wenye haki, rushwa inapotawala wanapoteza zile haki zao au wanapoteza kile kitu ambacho wangekipata. Lakini pia kuna Mithali sura ya 17 mstari wa 23, Mithali 17 23, Mithali 17 23, Mithali 17 23, Biblia inasema asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotoa njia za hukumu. Asiye haki siku zote huwa anatoa rushwa, anatoa hongo kuzipotoa njia za hukumu. Hiyo ndo kibibilia inavyozungumzia jambo la rushwa. Lakini pia jambo la pili ni ukandamizaji. Ukandamizaji, tunajua ukandamizaji kati ya tabaka la wenye nacho na wasio nacho. Huwa wale wa chini ambao hawana huwa wanakandamizwa. Ni mfumo wa dunia ambao umezoeleka kufanyika, ambao kwa Mungu ni chukizo. Lakini pia la tatu ni dhuluma. Dhuluma na yenyewe ingesisitizwa sana, ingefundishwa madhara yake ni nini, ikoje makanisani na msikitini kila iitwapo leo. Dhuluma ikoje, ingefundishwa dhuluma ni nini, dhuluma ikoje, dhuluma inatokeaje, madhara yake ni yapi. Wale washirika wa pale wanaohudhuria, wanaoenda kufundishwa pale wakaelewa, angalau tungeanza kupunguza tatizo la nchi zetu kubaki katika hali hizi tulizo nazo. Kuna Biblia dhuluma inaisemaje? Tuangalie Zaburi ya 62 mstari wa 10. Zaburi ya 62 mstari ule wa 10. Zaburi ya 62 mstari ule wa 10 anasema msiitumie dhuluma wala msijivune kwa unyang'anyi. Msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo msiiangalie sana moyoni.
Kwa hiyo tusijivunie kwa unyang'anyi au wala dhuluma. Biblia ndivyo inatutaka hivyo. Luka 12 mstari wa 15, neno jingine hilo linaelezea kuhusu dhuluma. Luka 15 2 mstari wa 15. Luka 12 mstari wa 15. Luka 12 mstari wa 15 anasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Hapa alikuwa anamuelezea yule tajiri ambaye alilima shamba akapata mali nyingi, akakaa akastarehe, akasema kwamba sasa hapa nijenge ghala kubwa nitunze mazao. Akamwambia, we ni mpumbavu, leo hii nafsi yako naichukua. Kwa hiyo neno linasisitiza kwamba jilinde na choyo, jilinde na tamaa. Tamaa ndo zinasababisha watu wawadhulumu wenzao. Jilinde na choyo ambayo maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake. Lakini neno la mwisho hapa lipo katika kitabu cha Marko 10 mstari ule wa 23. Marko 10 mstari wa 23. Marko 10:23. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanaweza wakaingia, ila wanazitumiaje hizo mali? Hapa ndio kitu alikuwa anazungumzia Yesu. Lakini jambo la tatu ni haki. Lazima haki ihubiriwe makanisani kwa sana, kwa sababu siku hizi dhuluma imetawala. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Isaya 1 mstari wa 17. Isaya 1 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, jifunze kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hiyo yote ni haki, inaelezea haki. Tunajua kwamba tunda la haki ni amani. Tuangalie Mithali 30 mstari wa 8, pia hapa limeelezea kuhusu kutenda haki, kutenda haki. Mithali 31 mstari ule wa 8, fumbua kinywa kwa ajili yake aliye bubu, watetee wote walioachwa peke yao. Hiyo mistari ni baadhi ambayo inaelezea haki. Takeni hukumu ya haki. Jambo la mwisho ni kutenda mema na kuacha mabaya. Tunajua kwamba yani kwa maana ambayo ni rahisi sana, mema ni Mungu, mabaya ni ya mwovu ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo tukisema mambo mema, tenda mema, maana yake Mungu anakuwa ndani yako. Mtu anayetenda mema, Mungu yuko ndani yake, yuna roho wa Mungu. Lakini Yesu Kristo anakuwa anamuongoza, Roho Mtakatifu anamfundisha atende kwa namna gani. Tuangalie Yeremia 4:22. Yeremia 4:22 kwenye hili jambo la kutenda mema na kuacha mabaya. Yeremia 4:22. Yeremia 4:22. Neno la Bwana linatuambiaje? Neno la Bwana linasema katika Yeremia 4:22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Ni wenye akili katika kutenda, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Kwa hiyo neno linatutaka tuwe na maarifa sana katika kutenda mema.
Ndipo Mungu atakuja kugairi yale mabaya kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Lakini neno jingine lipo Warumi 16 mstari wa 19. Warumi 16 mstari ule wa 19. Ikiwa naelekea ukingoni, Warumi 16 mstari wa 19. Warumi 16 mstari wa 19. Warumi 16 mstari wa 19, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema, kuwa wenye hekima katika mambo mema, kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Neno linatutaka kuwa wenye hekima katika mambo mema na kuwa wajinga katika mambo mabaya. Neno la mwisho linatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Korinto wa kwanza sura ya 14, 14 mstari wa 20. Sura ya 14 mstari wa 20 anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Kwa kwenye kutenda uovu unatakiwa uwe kama mtoto mchanga, yaani uwe mjinga, uonekane mpumbavu, ila usitende mabaya, tenda mema. Kumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anasema ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe, ukitenda mema unajitendea mwenyewe. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Hayo ndio yalikuwa mambo matano ambayo leo nimeyachambua, yalikuwa ndo mada yangu ya leo ambayo ilikuwa inasema kwamba mambo matano ya muhimu sana ambayo yangefundishwa katika makanisa yetu kila ibada kwa kipindi hiki cha tunapoelekea uchaguzi, kupata viongozi watakaokuwa waadilifu. Jambo la kwanza nimezungumzia rushwa. Jambo la pili nikazungumzia ukandamizaji, dhulma, haki, tenda mema na kuacha mabaya. Mungu akubariki sana wewe uliyenitazama, wewe uliyenisikiliza. Neema ya Yesu Kristo ikawe pamoja nanyi. Amen.